Katika masala haya ya kuchunga afya kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, hii dini haikuacha kitu. Qur'an na Sunna imeelezea njia nyingi ya kuichunga afya, njia nyingi sana ya kuchunga afya. Miongoni mwao inahusiana na vyakula ambavyo tunakula, tutakuja kuelezea hapa. Ya pili ni kufanya mazoezi, na hakuna kiumbe ambaye alikuwa akifanya mazoezi na kucheza michezo nyingi katika maisha yake kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo alikuwa number one. Hii si dini ya watu kuswali tu na kuzikana na kwenda hija. Hii ni dini ambayo ina michezo ndani yake pia. Mtume alikuwa anakimbizana mbio na masahaba na wake zake kina Bi Aisha na wengineo, akicheza mchezo wa mieleka, akicheza mchezo wa kulenga shabaha, na masahaba wakihimizana masala ya watu kuogelea na kupanda farasi, kushindana mashindano ya farasi na michezo nyingi ambazo Mtume sallam alikuwa akicheza. Unajua, Mtume alikuwa akielezea umuhimu wa mtu kuchunga afya yake, na yeye ndo number one katika kuchunga afya yake, kama anavyoeleza Imamu Tirmidhi katika hadithi ambayo ameipokea Abdullah bin Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam kifua chake na tumbo yake zilikuwa zinalingana. Abdullah bin Umar anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sawaun sadruhu wa batnuhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kifua chake na tumbo yake zilikuwa zinalingana. Ndio anaelezea Abdullah bin Umar anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi batnihi thalathu uqadin. Mtume alikuwa na six packs. Unajua six packs ni ile tumbo ambayo imekatika katika hivi, utafikiri mtu ambaye amekwenda gym anafanya mazoezi, anapiga ma press ups na ma push ups na kubeba vyuma. Yeye Mtume anaelezea habari ya afya njema, na yeye ndo number one kuichunga afya yake. Lakini leo kwa nini wanazuoni wengi hawaongelei masala ya kuchunga afya? Kwa sababu mashehe wengi naye ndo afya yao imezorota. Tunakaa katika high table, unaambia bana sini nyingine ije.